Kusema Krismasi ni kukula chapati, kuvaa nguo mzuri. Badilisheni huo msemo. Jose, amka mara moja.
Ala mwikala na kisingo cha kana Christmas ni kulala kwikia ngũa nzeo pindu ina kuswania menu.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Wakati Yesu alikuwa anahubiri, Herode anasimama anamwambia hivi, wanafunzi wanamwambia hivi, Herode anatafuta akuue.
Ibinda Yesu atamanasya. Herode ayo aungama. Amuyo. Amanyĩw'a mamuyo. Herode nukumanga akuwae.
Yesu akaelewa kwamba hiyo ni roho ya umbwa mwitu inaongea.
Yesu aelewa kana usu ni veva wa nzui mbai unena autavisia uyata aisyo
Aliiaddress namna gani? Alisema hivi, go and tell that fox,
enda wiye mbi wesu ni bao munthi na uni ni asiata
I am here today and tomorrow. Ninasema nini? Wapendwa, tukataeni na Ukristo wetu.
endo tuleino Kristo witu
Tumalizeni mwaka tukiwa tumeokoka, maana bado Disemba ya 2023, 2050, 2100 tunastahili kuwa bado tuko.
tumine mwaka tutatangie nundu Disemba ya 2023 2020 chau 2050 twaile nabo
Wacheni kuishi Disemba kama ndio inakuja na inakwisha, ma Disemba haitaishi kuisha.
ekekala Disemba tangiyukie na ithela Disemba ikalikuwa ni asio mwei wa Disemba
I am saying this, the month of December, it is supposed to be a month of war.
waile no mwei wa kau
A month to resist and to tear down the wolf's spirit.
na indi mwei no mwei wa kukulumania Satani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mordekai walipanga kuuawa mwezi wa 12.
Mordekai mabangite kuwa mwei wa 12 na musumbi amwia umbanai muthenya usu na mwitetea mathayu menu na kwani asiata ta mũthũkũmi wa Ngai
Na mfalme akamwambia, kusanyikeni hiyo siku na mtetee maisha yenu. Na mimi ninasema aje, as an apostle of Jesus Christ in charge of security in this nation, I stand on the gap today.
ũla ũngamĩe ũsese ithyĩ na ũkama mwana ũmũnthĩ ila angĩ meũtana
When others are celebrating, you devil, evil spirit, war spirit.
we Satani veva wa wakau ĩndĩ tuwe mũndũ ũmbanĩtie kũkulumania mũciĩ ũsu
I know you are preparing to tear down that family, to tear down that good girl and that good boy.
kũvalũka mwĩĩtu ũsu mũseo na mwanake ũsu mũseo ĩndĩ syĩtwanĩ ya Yesu nakia vinya wa Ngai natũma mwaki syĩtwanĩ ya Yesu
But in the name of Jesus, I release the power of God. I send the fire in the name of Jesus. I release the sword of the Spirit, the flaming sword, and I cut you asunder in the name of Jesus.
nalekya ũvyũ wa veva ũvyũ wakate mwaki na naũtilania syĩtwanĩ ya Yesu.
Let us clap for Jesus.
Tukula mũtwe
Hallelujah. Yale mapepo imepewa nafasi iangamize maisha yetu kwa kisingizio cha mtoto wa 12.
ala mapepo manengetwe mwanya yanange mathayu maitu kwa kisingizio cha mwana wa 12 twitangasa
Tunatangaza ile amani ya kuharibu Wayahudi.
omba ngayuti
Hakuna misheni ya kishetani yoyote katika taifa letu, katika sherehe yoyote imepangwa.
vatibikenya Satani onemwe nthini wa nthi yitu katika sherehe unayo ivangitwe onekane kitu cha nza kula meutania
Hata wale watoto wako diaspora kule wanasherehekea, na kuna mpango umewekwa chini wa umbwa mwitu ili awararue wengine, wararue kupitia vyakula, wengine wawe initiated in the name of the Lord.
kwi mwango wikitwe ungu wa nzui mbai kana matilange kana matilange silaliune ange mama mainitiwe syĩtwa ya Yesu.
Tuna abort that mission in the mighty name of Jesus.
Twakunithia syĩtwa ya Yesu. Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Benjamin anaambiwa na babake, wewe ni kama mbwa mwitu.
Benjamini wanele wake wewe wile nzui mbai bithukisye ngutabie
Sikia nikwambie, nitakuwa nazungumzia kutoka Tuesday undani wa hiyo mambo.
nila ninene kuma wakeli unthini wa mundu asu indi kwa munthi Benjamin pe muthenya mundu umwe waumie savali
But for today, Benjamin, kuna siku mtu mmoja alitoka safari akiwa na mwanamke wake na wakapita katika kabila moja ya Benjamini.
ena muka wake na mavita katika mbai imwe ya Benjamin mekiata
Walifanya nini? Walienda, kuna roho ya umbwa. Unaona, anaitwa umbwa mwitu. Hayo ni mababa mbili tofauti.
etwa nzui mbai acio mavele kivathukany'o.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Huyu mwanaume alipokuja akipitia katika kijiji cha Benjamini, kukawa usiku.
Mwa mundu ume uyu ila wokie ethira kisioni cha Benjamin kweli wotuko.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Kukawa usiku na akaomba nafasi alale, akapatiwa nafasi alale mahali fulani.
Kweli wotuko naboya mwana akome ane mwana akome vandu vana anake ma Benjamin nundu mwei wa 12 no musuwe ni veva wa nzui mbai.
Wanaume wa Benjamin, maana ni mwezi wa 12 na wamejaa roho ya umbwa mwitu. Kwenda polepole. Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Wakakuja wakachukua yule mwanamke wa yule mwanaume wakamrepu.
Moka mosola mundu muka wola mundu ume mama mamubucha ni veva wa malaya ni veva wa makaba ulotembea muno mwiyu na kwananga umindukilo wangu eno mithukisiei
Ni roho ya umalaya, ni roho ya ukahaba ambaye inatembeana kabisa huu mwezi na kuharibu hatima za watu. Wapendwa, nisikieni, it is such a dangerous month.
ni mwei wa mwisho.
Kiwango hiki Mungu akasema, Paulo akasema kupitia Roho Mtakatifu, je, hamjui miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu,
Kiwango ki Ngai asya, Paulo asya kwitila mutheu wa Ngai ene no mwisi mĩĩ nĩ makalu ma mutheu lolo kwananga ngamwananga.
na yule ataharibu hiyo hekalu nitamharibu. Januari inapofika,
Mwambilio mwaka wabika
makanisa mengi, hata wachungaji wengi wanatakanga kupigwa mtaa.
makanisa maingi ona atabania aingi menda kuna mutaa.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
We, hebu angalia simu yako kiroho.
Kwaisa simu yaku,
Hebu angalia simu yako kiroho.
kwaisa simu yaku ya bebani
Ule mwaliko uko wapi?
ula uthocho wiva
Ule huo mwaliko uko ndani.
muthocho ucio wi nthini
Ni wa MBWA MWITU, ama kama unataka niseme neno nzuri, ni wa Benjamini.
ni wanzu imbai kana imwe wana ni wete ndeto nzeo ni wa Benjamin iya munanau tumathite uguo na tungamia uguo na tungama mwanyani witu
Ambia mwenzako, tushajua ukweli na tutasimamia ukweli na tutasimama kwa zamu yetu na tutakataa na destiny za watoto wetu na destiny za maisha yetu.
na tuikala twila na destiny cia ciana citu na destiny cia mathayu maitu.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Hakuna wakati kuzimu inatolewangwa kafara mingi kama huu mwezi wa Disemba.
Pate mwai wimo ni kumi wonde mambinge ta mwai wa 12.
Watu wengi mnaenda kwa hizo sherehe zenu kwa kisingizio cha kubadilisha ukweli wa neno la Bwana.
Andu aingi mwenda mbukani cienu kwa kizingizo cha kupindwa ni uo wa Ngai.
Maana hii sikukuu kuletwa Disemba na hivyo Krismasi iliwekwa na viongozi wa kidini hawakuwa wanamjua Mungu. I will be talking about that.
Undu wa sikuku waetiwe na atongoi ma kindini ala matea mwisi Ngai undu ucio ngwithikitha ndiunenea.
Ilikuwa ni siku kulikuwa kunasherehekewa miungu ya ulimwengu huu, pagan gods.
Ni ivinda ni muthenya wataniawa kuhusu ngai cia nthi ino. Yesu nataiwe.
Ni pale Paulo anasema, you have turned the glory of God in vain.
Ni vala Paulo nukwasya mupinduite utaio wa Ngai kwithiwa ne wo
Kama kweli ni kuzaliwa kwa Yesu, ni kwa nini watu wasikae na waende pale?
kana uo ni kusyawa kwa Yesu niki andu maikekale na mathi pau mwambilile tusome
Mwanzo tusomee pale, nimekwambia usome 3 mstari, unajua ni ngapi?
wala na utavyoso stali wisiniwe
Ni ngapi?
24.
24.
So he drove out the man, and he placed at the east of Garden of Eden cherubims, and a flaming sword which turned every way to keep the way of the tree of life.
Hebu endelea, kuna mstari uko pale pale, nyoka aliambiwa, nimeweka uadui katikati yako.
And Adam knew Eve his wife, and she conceived.
Hakuna. Tafuta pale Mungu aliweka uadui pale, alimwambia the seed of the woman will crush you.
Vala wa mwenye mbeo ya mundu muka ikakukumba
Shapa mwambie ni hapo tu, si hapo chapter 3. Nataka huu mstari toke hivi tu. Genesis 3
Verse 15. 15.
15. Soma 15.
And I will put enmity between
Soma ni hapo Mwanzo
thee and the woman.
Between you and the woman.
Eh?
3:15.
And I will put enmity between thee
Between you and the woman.
and the oh, between thee and the woman, and between thy seed and her seed. I shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Hapo ni Mwanzo 3:15.
Paulo mwambililo 3:15.
Wakati mwanadamu ametenda dhambi, Mungu anauliza maswali ya Adamu, umefanya nini? Mke wake umefanya nini? Nawe nyoka umefanya nini? Basi wakausikia verdict ya Mungu.
Pala mundu weka naye Ngai ulukuli Adamu wiva mundu muka wiva kweka uwe uti wa Ngai.
Mungu amemwambia nyoka ama shetani.
Ngai amwianzoka kana Satani.
Ndio nimesema Krismasi na igawanya mara tatu kwa msaada wa ufunuo wa
Nicho nasa Christmas.
Ni yaani mara tatu kwa utethio wa uvuani wa Ngai.
Christmas, Christ, man and Satan.
Christmas, Kristo, mundu na Satani.
Kila mnaita Christmas.
Kila mukita Christmas.
Ni kwa nini Kristo ndiye anaanzia?
Niki Kristo nukwambia.
Maana before the devil came
Nundu Satani tena makuka.
and beguiled the man
Na kwambia na kumkenga mundu.
na kumkenga Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Amen. Man was in God's territory.
Mundu ai katika withyũlũlũko wa Ngai.
But after man sinned, a wall of hostility was built
Na ĩndĩ ĩtina wa mundu kũvĩtya ukuta wa maitha wakwa katikati wa mundu na Ngai.
between man and God, and there was no hope again for man.
Na baadaye wĩkwatyo ĩngĩ kwa mundu.
Wapendwa, siku ya leo, hata kama itawekwa mwezi wa kwanza ama mwezi wa pili, lakini hii mambo ya kusherehekea ama kukumbuka kwa Mwokozi kuja duniani
Endwa muthenya wa ũmũthĩ waneke kwa moyo wa mekano wa keli na undu wa kulilikana Yesu Kristo kwa nthiũlũ wa nthi.
inastahili kila mtu aelewe ni pale ambapo ukuta ule ulikuwa wa uadui ulijengwa
Yaani kila mundu akaelewa. Ni baraka ya kutoa wa umaitha wa yonakwa
sababu ya huruma za Bwana.
kwondu wa tei wa Ngai
Wakati ulipofika pale Galatia 4:4, when the fullness of time had come, Jesus Christ was born.
ila wabikie pawa Galatia ina ila wĩanĩu ĩvinda wobikie Yesu ni wasyaiwe kusawa kwa Yesu
Kuzaliwa kwa Yesu kulifika wakati unaofaa.
kwabikie ĩvinda ĩla yaĩlĩte
Wakati mwanadamu alikuwa amejengewa ukuta wa uadui, hakuwa na access mbingu tena.
ila mundu waakiwe ukuta wa maitha ila utaye akwatanie na twingi
Na unaona hapo mwanzo tumesoma 3:15, Mungu ndiye anasema, Shetani, umejaribu kumwondoa mwanadamu katika hatima yake,
awone mwambile twasoma 3:15 Ngai ni wakwasya Satani nutatie kumya mundu katika hatima yake indi
lakini mbegu ya mwanamke itakuharibu, itakuja kukuharibu, na itakuja kumharibu aje?
mbeu ya mundu muka ikakwananga ikoka ukwananga na ikoka kwa kwananga ata
Ati ni ile siku leo tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
ainola muthenya tutania kusia kwa Yesu tawasi umuthi Yesu nataiwe
Kama alizaliwa leo, praise the Lord. Hata kama alizaliwa leo manini, issue hapa naongelea ni kule kuzaliwa kwa Yesu.
onela siwe ndi kila munene bani kusawa kwa Yesu kwa ti motalo
Hebu tuendeni Numbers ni 17. Nilisema wapi? Numbers wapi?
24:17.
Soma Numbers 24:17.
motalo 24:17.
It says, "I shall see him, but not now. I shall behold him, but not nigh. There shall come a star out of Jacob, and the scepter shall rise out of Israel, and shall smite the corners of Moab, and destroy all the children of Sheth."
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Ukisoma Numbers 24:17,
Wasoma motalo 24:17
huyu ni Balaamu aliyekuwa anaongea, aliyekodishwa na Balaki mfalme ili awalaani wana wa Israeli wakitoka Misri, na alipokodishwa akajaribu kulaani wana wa Israeli, asingeweza kuwalaani. Mwishowe alisema huwezi kulaani yule Mungu, mtu amemfanya nini? Amembariki.
Itina Balaamu anene na asya ndwisa kumanya ula Ngai wathimite
Na ni nini anasema baadaye?
na bandu bake we asyata
Anamwambia mfalme Balaki, ninaona na sio karibuni kutainuka nyota Israeli itakayoharibu kona nne zote za maadui.
emwe musumi Balaki ninene na time tuki kukokela Israeli ila ikananga kona ina ciothe cia maitha.
Ninatangaza kuanzia mwaka huu wa 2022 ikiwa tarehe 25,
Nitangaza mwaka wa 2022 tima tukume kwa tano
zile nyota zilikuwa zinangojewa kuharibu the four corners of the kingdom of the devil zimezaliwa, zimeinuka. Wakati wake ni huu, in the mighty name of Jesus.
ila katani yetelo kwananga kona ina cia Satani niciaiwe na no mundu sitwa na Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Wakati Balaamu alisema yale maneno, ilimalizika miaka 2000 kumenyamaza, lakini Wagalatia 4:4 pale maandiko yanasema wakati wa utimilifu wa mambo ulipowadia.
Ila Balaamu atamukie toi la mzelile miaka ngilile ni kuminyeke indi akalatina ina pala maandiko mekwasya ila wĩanĩu wa maũndũ wavikie
Sasa yule Yesu mnasherehekea leo alizaliwa, akazaliwa.
He was born.
ula Yesu mutania ũmũthĩ ũyũ ũciirwe aciawa.
Yes. Jesus is not a baby child today.
Yesu ti kana ũmũthĩ.
Jesus is seated at the right hand of God,
Yesu ile kwoko ni kwaume kwa Ngai
waiting for the time appointed of God to
Ndakoka yulu wa nthi ta mutangi.
He will come as a righteous judge.
Akoka ta musili mutheu.
The question today should be, where will I be if the Messiah comes today?
Ikulo umuthi thithiwa kethiwa va emasia akoka umuthi.
As you are celebrating in your celebrations,
Ila utania kwi motanuni maku
it is unfortunate this generation.
ni kwa generation ino
Ni kitu cha kushangaza maana hiki kizazi aki advance, yani akiongezeki, yani
ni kindu cha kusenya kisyao ki kiongeleka
akishift
kinyuma bandu kujipange
according to the times and the seasons.
kwirana masaa na mabinda maundu no alala
Mambo ni yale yale. I think vile sherehe za kuzaliwa kwa Yesu Kristo zinakuwa conducted, hiyo pattern inastahili kuvunjwa
niona undu wa kutania ikawa ya Yesu wikawa wepate niswele kwa nangu
na watu wafundishwe ni kwa nini tunasherehekea Yesu kuja kuchukua mwili kama sisi.
na tuima na ndima yuaniki ukundu wa Yesu kwa kosa mwita ito
Maana alikuja ili afananishwe na sisi.
nundu wokieni kana bana ndiyo na ito
Maana tunakuta Biblia inasema namna hii, tuko na kuhani ambaye unguzwa na machungu yetu.
nibo kwija Biblia yasyo tina muthembi ula ukitawa ni mawoo maitu
Maana alikuwa na mwili na damu kama wewe.
nundu aina mwina nthakame taku
Ndugu na dada, wakati unajaribiwa, wacha kuondoka na kuacha maono ya mbinguni haraka kwa kisingizio ya sherehe.
mwitu ata mwana sela watatwa
Una nguo, una hii na hii. Tafadhali tumeweza tumalize safari.
eka kuma.